Hata siku ya ndoa ilipofika, Isaac hakufika kabisa kwenye ndoa, lakini ndugu zake walifika na kumwakilisha na kumfanya Kamila kuwa mke wake pale pale, hata kama bwana harusi hakufika. Basi kwenye giza lile, Kamila hakusita kumpa penzi yule mwanaume. Kamila akalia kwa hisia kali na huba zito alilolipata kutoka kwa mwanaume yule. Mara akasikia sauti nzito ikilia masikioni mwake, ikigugumia kwa nguvu, na baadaye ukimya ukatawala kwa dakika moja. Yule mwanaume akainua kichwa na kumbusu Kamila, kisha akamwambia kwa sauti nzito na yenye mahaba mengi mno, nitarudi kwa ajili yako. Mwanaume yule akainuka na kuondoka kwa haraka mno. Kamila akiwa amepigwa butwaa kwa kile kilichotokea, hakuweza kuinuka kutoka kwenye ile meza, akalala pale kwa zaidi ya dakika 10. Mwanaume yule alimfanya kwa nguvu mno na vizuri sana kiasi kwamba Kamila alishindwa hata kuinua mguu wake. Ghafla simu ikaita. Kamila akanyosha mkono wake na kuichukua simu iliyokuwa imeanguka chini. Baada ya kupokea ile simu, akasikika mtu akisema, "Dokta, kuna dharura." "Sawa, nakuja sasa hivi." Basi akainuka haraka kutoka kwenye ile meza aliyokuwa amelala, akachukua nguo zake. Kabla